Bunge linaendelea na vikao vyake jijini Dodoma na sasa wabunge wanaendelea kuchangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambayo imeomba kiasi cha shilingi trilioni 1.4, na miongoni mwa wabunge ambao wamesimama na kuchangia ni mbunge wa jimbo la Geita Vijijini Joseph Kasheku Msukuma, na huu ndio mchango wake bungeni jijini Dodoma.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye Wizara ya Elimu. Kwanza nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya jana na leo imesomwa hapa bungeni. Ni kazi kubwa ambayo Watanzania wengi tulikuwa tunaisubiri, na sasa amewaachia kazi mawaziri, mfanyie kazi. Watanzania hatutaki kusikia namba kwamba tumepunguza, tutawapa bilioni 100, halafu Watanzania wasiosoma wenye elimu ya kawaida wanauliza hiyo ni bei gani imepungua kwa lita. Kwa hiyo mpaka tarehe 1 hiyo mliotangaza inatakiwa mwe mmeshatamka kwamba lita itauzwa bei gani ya mafuta. Lakini la pili ni kushukuru Mheshimiwa Waziri kwa taarifa nzuri, umeongea vizuri, umeeleza vizuri pamoja na kamati pia. Mheshimiwa Waziri, mimi nitakuwa na machache sana kuhusiana na swala la elimu. Mheshimiwa Waziri, kila biashara unayoifanya lazima iwe na tathmini. Ninataka kuongea kitu ambacho pengine naweza kuwa tofauti kidogo na wenzangu. Swala la elimu bure. Mheshimiwa Waziri, kuna kipindi sisi wabunge unashindwa hata kwenda kutembelea shule za msingi huko vijijini na shule zingine, kwa sababu ukifika pale yani ni kitu cha aibu Mheshimiwa, sababu ni elimu bure. Unakuta darasa moja watoto wanasoma 500, mwalimu mmoja anafundisha. Sasa kwa hatua kama hii unafika unakuta watoto wako darasa la tatu hajui hata kuandika jina. Na wewe bahati nzuri ni profesa, nataka uniambie kwenye majibu yako, hivi ingekuwa wewe una vipindi vitatu vya watoto 400 400, ungewezaje kuconcentrate kusahihisha halafu na kupanga masomo hata ya baadaye? Kwa hiyo ni vizuri tukafanya tathmini, kama tulikosea ni vizuri tukarekebisha. Yaani huu mfumo tunaoenda nao elimu bure, tunarundika tu pesa, watoto wanaenda mashuleni lakini hawapati elimu, na serikali inazidi kutumbukiza hela ambazo hazirudi. Nakupa mfano Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina shule na watoto 3500 ina walimu 9. Hebu jiulize, ungekuwa ni wewe ungewezaje kufundisha? Na nikuombe Mheshimiwa Waziri, ukipata nafasi ya kuwa unazunguka huko mikoani, jaribu kufanya ziara za kushtukiza kwenye mashule. Unaweza ukawa unaongea na wabunge, nataka kutembelea shule fulani, ukafanya ziara ya kushtukiza, usiende na ving'ora vya magari, watajiandaa. Ukakuta ile kipindi cha saa 4 mtu anasahihisha, hata angalii daftari, anatia tu hivi, watoto wamepanga mstari watu 400 na kitu. Sasa tunatumbukiza hela kwenye sehemu ambayo kiukweli baadaye mtakuja kutulaumu, MNATENGENEZA bomu ambalo hatuna uwezo wa kuja kulikabili. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kuzungumza kuhusu elimu ya juu. Serikali inatoa mikopo, tumeambiwa hapa kwenye taarifa kwamba mmeshapewa bilioni 400, sasa mmeongezewa mpaka bilioni 500. Lakini ingekuwa mimi ninayefanya biashara hili swala nafikia mahara najiuliza, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, kama serikali inatoa hizo hela na hela hatuna uwezo wa kuzikusanya. Nimesikia mjumbe mmoja anasema tufungue benki, yani tuajiri wataalamu wazidai kama benki, halafu mwisho wake itakuwaje? Mheshimiwa Spika, nilikuwa na wazo, kwa kuwa hii serikali na watu wasomi na wabunifu, na tuone namna ya kwamba watu wanapopewa mikopo na wanafanya research, mtu anaanza mwaka wa kwanza anafanya research mpaka mwisho wa elimu yake, anasubmit research yake, ana graduate. Kwa nini ile research isigeuka kuwa biashara? Kwa sababu research ile kwa kila mtu aliyefanya research yake hiyo tayari ni hela, na wewe unaikubali, unamfaulisha, unampa cheti. Sasa kulikoni kumpa mtu hela halafu anamaliza degree yake, umekopesha 50%, hawajaajiriwa wote, wameajiriwa 15%. Halafu hizi hela zimepotea, wengine wanakufa bila kurudisha deni, wengine wamekaa wamekuwa machinga hawajulikani waliko. Kwa hiyo ningeomba tukubaliane na wenzetu wanaosimamia hii mikopo ya elimu ya juu kwamba tuwe na madirisha mawili. Tuwe na dirisha moja kwa ajili ya kukopesha ili mtu asome, lakini akifanya vizuri, wewe ukitoa GPA ile cheti chake kiwe bondi, kiwe zamana, kuwe na dirisha la kukopesha kulingana na research yako, hata kama ni milioni 3. Hivi ninajiuliza kweli ndugu zangu, Tunaweza tukawa tunaonekana kama tunaongea vitu vya ajabu, lakini naomba niulize swali moja kwamba leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaandaa utaratibu kwa machinga, mtu ambaye hajulikani leo atakuwa hapa, kesho atakuwa hapa. Tunaandaa utaratibu, tunatengeneza utaratibu waanze kukopeshwa na mabenki, na tumesikia taarifa tayari wanaanza kukopesha sijui Dar es Salaam na wapi. Inakuwaje machinga anakopeshwa kwa kitambulisho? Mmeshindwa kutengeneza utaratibu wa mtu cheti chake cha degree akapata mkopo akaenda kuwa machinga ambaye amesoma, na watu wangekuwa na nia hata ya kusoma. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi pendekezo langu nilikuwa naomba lazima serikali ifikirie kuwa na madirisha hayo mawili, tukopeshe kwa ajili ya kusoma, halafu tukopeshe kwa ajili ya mitaji, kwa ajili ya watu kwenda kujitegemea. Na mimi binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, ungeniuliza mimi ningesema hata leo tuondoe hiyo elimu bure ya msingi. Basi unamtengenezea msingi usiojitambua, akifika huko juu anakuwa machinga, mzigo ambaye hajui kila kitu. Kwa hiyo mimi nadhani tuwe tuna madirisha mawili kwenye vyuo vikuu. Mtu anapomaliza chuo kikuu apate elimu ya mkopo na atumikie mkopo, alipe na deni pamoja na ile aliyoikopea mwanzo. Na ile ya pili, mheshimiwa, nimesikia serikali baadhi ya mabenki yameanza kutoa mikopo kwenye elimu ya kati, certificate na diploma. Nikajaribu kujiuliza huu ni kitu kizuri sana, lakini nikawa najaribu kuwauliza watu wa NMB, hii inakuwaje? Dhamana ni kitu gani? Kwa sababu certificate huku cheti hakikopesheki. Mnakopesha kwa dhamana gani? Wanasema tumeanza na watoto wa wafanyakazi. Hii ni aibu kubwa sana Mheshimiwa Naibu Spika. Yaani watoto wa maskini ambao wana akili nyingi wanashindwa kwenda kusoma kwa kukosa hela, tunaenda tena kuchukua mtoto wa mfanyakazi tunamtengenezea utaratibu wa kukopa. Kwa nini msianze na watoto wa maskini na vyeti vyao viwakopeshe wao wenyewe? Kwa nini tukimbilie kukopesha watoto wa watu ambao wana uwezo wa kusomesha watoto wao? Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimtaarifu mzungumzaji Mheshimiwa kwamba wanaokopeshwa sio watoto, ni wazazi, kwa sababu moja tu kwamba mtoto aliye chini ya umri wa miaka 18 kwa mujibu wa sheria za nchi yetu hawezi kukopeshwa na benki. Na watoto wanaokwenda kusoma hivi vyuo vya kati ni wale waliomaliza kidato cha 4, hawajaenda kidato cha 5 wala cha 6. Kwa hiyo bado ni under 18, na ndio maana anaanza kukopeshwa mzazi kwanza.
Dr. umeipokea taarifa?
Mheshimiwa, naipokea. Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati, nilichokuwa naongea mimi hauna tatizo na mawazo yangu, lakini ombi langu ni kwamba kwa nini tukaanze na watoto wa design hiyo wa wafanyakazi? Hawa watoto wa maskini wenye akili wanaotaka kuendelea, tuweke masharti nafuu kwenye benki zetu hizi, tuwakopeshe hata wazazi wa maskini. Wale wazazi maskini wenye watoto wao wako tayari kuweka bondi hata mashamba. Sio lazima tukaweke pesa. Zikubali benki kwamba tunaweza kuweka hata mashamba au mbuzi au kondoo ili mtoto wangu asome. Na hiyo ndo kazi ya serikali, kusaidia watu wasiokuwa na uwezo. Tunasaidiaje mtu ambaye ana uwezo? Mwenyekiti, nilikuwa naomba kuchangia hayo tu kwa leo. Nakushukuru mwenyekiti.
Asante. Mheshimiwa Shigongo, jiandae Mheshimiwa Kishimba, jiandae Mheshimiwa Tabasamu Hamis Mwangau.